Vipi mambo vipi mtu wangu? Haya, leo nimekuja na kali. Leo nimekuja na Deriv cheat code. Yaani hizi ni cheat code ambazo kwamba broker anaweza kaa na lot size zake, lakini wewe unataka kuweka lot size yako. Sasa nakupa ujanja. Mfano tuko kwenye pair hapa hii ya Boom 300. Boom 300 lot size yake ya chini kabisa ni moja. Sawa, yani ipo kuweka 0.1. Sawa, kwa ambayo hamjui nini lot size tunawekea wapi, hapa ndio tunaweka lot size. Sasa nikisema niweke hapa 0 point labda 5 inagoma, unaona inakuwa red. 0.6 inagoma, 0.7 inagoma, 0 point ngapi inagoma, lakini nikiweka moja inakuwa nyeupe. Hii inavyokuwa nyeupe maana yake hii ndo right au ndo lot size ambayo unaweza kutumia, ni ya chini yake ni moja. Sasa moja ukienda kwenye kutrade kidogo ni majanga kwa mtu ambaye una account ndogo. Sawa? Kwa mtu ambaye una account ndogo ni majanga. Mfano hapa nataka ni press order ya sell. Nikipress order ya sell hapo ambapo nime click kwa kubonyeza hapa kwenye MT5, kwa wale ambao hamuelewi, hapo ndo nime click kupata sell na hapa na click kupata buy. Sawa? Kwa hiyo nimeamua ku click sell. Nataka uangalie hii sell inavyoenda. Unaweza kuona kama ina jump kidogo sana hapo. Sawa? Lakini hii ikishuka, yani ikifanya unaita ikifanya spiking inaweza kukula hela yako nyingi sana. Kwa tunachokifanya hapa sasa, tunataka tutengeneze order ambayo itakuwa ina mtaji ambao kwa mfano na dola 50. Sitaki niingie kwenye hasara kubwa sana, naingia kwenye upande wa kupunguza lot size. Kwa mfano mimi nataka kwamba nifanye lot size yangu iwe 0.10. Kwa nachukua hii moja na iongeza dot 10. Sawa? Alafu na ipress order ya sell. Nikipress order ya sell utaona kwamba nikiingia hapa utakuta zimekuwa order mbili hapa. Kuna hii ya moja na hii ya 1.10. Sawa? Sasa hii ya 1.10 naipunguzaje? Unabonyeza, una swipe left. Yani hii sehemu hapa unaiswipe kwenda hivi. Sawa? Ukishabonyeza kwenda hivyo kitatokea kitu kama hiki hapa. Sawa? Ukishafika hapa unabonyeza hapa. Sawa? Ukibonyeza hapa kitakuja kitu hiki hapa. Sasa hapa ni ile oda yako uliyoifanya. Unaona lot size yako hii hapa, take profit hujaweka wala si hujaweka. Kwa hiyo unachokifanya hapa, mimi naifuta hii moja hii. Sawa? Ukishaifuta hii moja inabaki 0.10 kama inavyoonekana hapa, na ndio ambayo lot size nitaka kutumia. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, narudi hapa, nasema naingia hapa chini, nasema close profit. Sawa, hapa chini close profit. Niki close profit hapa itafunga, kama nilikuwa na hasara au nilikuwa na faida ile moja itaifunga, itabaki na order ya 0.10. Umeona Juba? Umeona hichi kitu hapa? Hii kitu huwezi kupata sehemu yoyote. Sawa? Deriv ni noma. Sawa? Kwa kama hujajisajili, ingia kwenye akaunti yangu hapa kwenye profile au chini ya hii video utakuta link, bonyeza ile link, fungua akaunti yako. Na kumbuka Deriv na trade siku 24, siku 7 za wiki, masaa 24. Sisi hatuna market inafungwa Ijumaa. Sisi tuna trade muda wowote, Jumapili, Jumatatu, Jumamosi, muda wowote una trade. Ndio raha ya Deriv. Kwa hiyo hii itawasaidia sana wale watu ambao wanafanya trading za long term trade. Kwa mfano ukienda hapa kwenye hii nani ya Boom 300, ukienda kwenye day trade hapa utaona tumepata signal hapa kwamba hii ngoma iko kwenye sell. Hii ngoma inaingia kwenye sell, maana yake kuna sell hapa inakuja. Lakini ukisema uweke lot size za kawaida kidogo ni mtihani. Kwa hiyo kwa zile 0.10 unaweza kubembea na hii sell yako ya kwa muda mrefu. Kwa mfano hii sell tuliweka hapa ya 0.10 tukiiangalia, tuseme tutafute take profit ya chini kidogo, unaona inachukua, haichukui hela nyingi. Sawa? Umeona hapa ni dola 40, dola ngapi, ambayo ni movement ndefu sana. Kwa hiyo hata tuseme tuweke loss profit hapa juu kwamba at least tupoteze dola 10, unaona inachukua sehemu kubwa kwenye day. Sawa? Lakini sasa tuende kwenye ile order ya 1, tufungue order nyingine ya 1, alafu nikuonyeshe how these things, nani, this thing is worse.
Sawa, hii 1 tunafungua oda nyingine hapo. Twende kwenye hii day yetu tuiangalie kwamba okay, naona hapa itanisumbua kuna nini. Ngoja nikuonyeshe, nifungue oda nifanye kama nafungua oda nyingine nikuonyeshe. Hii ni lot size ya moja, ni kitu sehemu nzuri hapo, alafu nikuonyeshe take profit. Unaona hapa ilipo hii 600, imagine 100. Wakati ile tulikuwa tukishusha hii oda ya juu hapa, tukishusha sehemu kama hapo tunapata profit ambayo ni less than 1. Unaona ni ndogo kidogo. Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho oh, tumefungua oda mbili kumbe nimesahau kwamba hii oda ambayo tumeifungua hii ya 1 ina oda 600, tuseme hapo tuna modify, alafu tunaenda kwenye hii oda nyingine ambayo haina take profit ambayo ni ya 1. Tafute hii oda ya 1 ya 0.10 tuone nifungua oda ngapi za 1. Okay, wait, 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 oh, mbili. Kuna hii ya mara kwanza tu close, tubaki no, tutumie hii ambayo tumeifungua sasa hivi ya 1, uone kinachotokea hapa. Kwa nikikliki hii kuitafutia profit nani, kuitafutia take profit, utaona hii ni 80. Sawa, imagine tofauti iliyokuwepo kwamba kwenye lot size ya moja the same place hii ni 600, the same place hii ni 50. Maana yake hata kama ununua dola 100 unaweza kubembea na hii order. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaogopa ku trade hizi trade kutokana na kwamba zina lot size kubwa, hiyo ndio cheat code ya kuweza kuedit kupata lot size ile unayoitaka. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mnafanya trading ya day trade au month trade au weekly trade, kwa hii ni basic nzuri sana, hata kama ni day trade, hata kama ni 15 minutes, lakini kuliko kutumia ile moja, kama mtaji wako hutaki kukimbia haraka, tumia hizi cheat code kuweza kunani. Kwa hiyo hapa kama unavyoona hapa tuna order nzuri sana na zote ziko kwenye profit. Kwa hiyo uzuri ni kwamba sisi, mimi usione kama nimefanya hapa ni bahati mbaya, ni kwamba kwa sababu na idea na hizi market. Hizi market zina fluctuate very fast. Kwa mfano hii boom ina kitu inaitwa spiking. Nikirudisha kwenye time frame ndogo utaona ninachokuambia. Kama ulikuwa unaona pale nani lot nani profit ilikuwa 5. Imagine hii imefanya movement kutoka hapa chini mpaka juu. Ina maana kama una mtaji mdogo, hizi spike zinaweza kuharibia target yako. Ndio maana nasema kwamba mtu atumie lot size ndogo ili kuweza ku maintain kwenye hizi. Kwa hiyo hii ni cheat code ambayo nakupa, na hii ina apply kwenye order zote ambazo ni kubwa. Kwa mfano kwenye volatility 200, volatility 200 sijaiweka hapa, volatility 250, yes. This pia ina nani kubwa, ina movement kubwa na pia ina nani sana. Hii ina nani yake inaanzia 0.005 ndio lot size yake inapoanzia. Lakini kingine kuhusu lot size, usisahau kuweka lot size unayoielewa kwa sababu itakula kwako. Kwa mfano hii ukisahau ukaweka 0.1 hapa, balaa lake ni kubwa, inaweza ukazimia ndani ya dakika, ndani ya sekunde kadhaa, kwa sababu ina movement hatari kama unavyoona hapo inavyo shift. Imagine one movement ina move kama hivi. Kwa hizi lot size nazo ukikosea inakula kwako. Angalia hapa hii 0.05 price yake ni hii hapa. Angalia hii 1, check hiyo nani yake hapo juu inavyofanya shifting. Kwa hiyo usije ukakosea sana kwenye hizi lot size. Kila order unavyoingia icheki lot size yako vizuri, maana ukikosea tu imekula kwako. Kwa hiyo nakushauri kwa wewe ambao unataka kufanya nini, cheat code nzuri sana itakusaidia kwenye trading scheme yako. Asante.